Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu anasema katika Qur'ani, sikuumba majini wala watu ili wapate kuniabudu. Ndio lengo, kumwabudu Allah. Mwenyezi Mungu alipotaka kutuonyesha umuhimu wa amani, basi katanguliza amani kwanza kabla hiyo ibada ambayo ndio lengo la kuumbwa sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja kwamba dua ya mwanzo ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Abul Milla, dua ya mwanzo Ibrahimu aliomba hivi: Rabbi ja'al hadha albalada amina. Wakati kawaleta mkewe na mtoto wake Ismail akawaacha pale Maka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na sasa anarudi Palestina. Njiani alimuomba Mwenyezi Mungu maneno haya: ewe Mwenyezi Mungu, ifanye nchi hii ya Maka ni nchi ya amani. Kisha ndiyo akasema, tuepushe mimi na kizazi changu kuabudu masanamu. Kwa lile jambo la kusema kwamba mwanadamu ameumbwa ili amwabudu Mungu, ilikuwa aseme hivi: e Mwenyezi Mungu, nijalie mimi na kizazi changu tukuabudu na ufanye huu mji wa Maka ni wa amani. Lakini hakusema hivyo, kasema Mungu ufanye huu mji wa Maka uwe ni wa amani, kisha mimi na watoto wangu utujalie tuweze kukuabudu. Mswalini Mtume Muhammad. Nadhani tumeelewa hapo. Kumbe amani inachukua nafasi ya kwanza kabla ya huko kuabudu kwenyewe. Akasema kwa nini? Kwa sababu inapokosekana amani, basi hata misikiti haiingiliki, watu hawatokaa katika vikazi vya ibada, watakuwa wanasikia sauti za mitutu, migusano ya mapanga, wekundu wa damu. Hakuna mtu atakayeweza kusema Allahu Akbar kwa sababu mwenzake kule anauliwa. Akasema tena, amani ni ya kwanza Mungu ameitanguliza kuliko hata jambo la riziki. Mwenyezi Mungu anasema kumtaja huyo Nabii Allah Ibrahim. Upande mwingine aliomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minath thamarati man amana. Kasema Ibrahimu alimuomba Mungu pia, Mwenyezi Mungu ifanye hii Maka ni ya amani kabisa, kisha ndio uwape riziki watu wake. Hapa akasema Mungu ametanguliza amani kabla ya riziki, kwa sababu ikikosekana amani hata utafutaji wa riziki haupo. Hakuna atakayefungua duka, hakuna atakayefungua ofisi, hakuna atakayeendesha gari. Kwanza ya rabi nafsi, kisha ndio mambo yakiwa mazuri watu waende madukani. Mswalini Mtume Muhammad.